Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza kutengeneza bagia za dengu rahisi sana na hazina usumbufu kabisa. Karibuni, twende pamoja. Kwenye bakuli letu hili nitaweka unga wa dengu vikombe 3. Nimepima tu, sio ule unga wa pakti au nimeenda dukani nimepima nusu kilo, basi nikaja nikatoa hivyo. Hapa nimeweka kikombe kimoja cha unga wa ngano, unga wa ngano wa kawaida tu, nimetumia Azania fresh. Kwa nachanganya vizuri unga wote uingiliane sawa sawa, ndo inakuwa poa. Basi hapa naweka chumvi vijiko 2, inakuwa chumvi ya wastani tu, inapendeza. Hapa nimeweka binzari ya manjano, turmeric powder kijiko kimoja. Hii inasaidia sana kuweka njano ndani ya bagia zetu na kuweka ladha pia. Kwa hiyo hapa naweka vitunguu, nimesha vikatakata vizuri, nimeweka kikombe kimoja. Naweka na hoho, naweka pia hoho, naweka nusu kikombe. Vitunguu ndo vinazidi. Basi hapa nachanganya vizuri. Yaani bagia ni kitafuno ambacho dakika ni chache sana kupika. Kwa hiyo watoto nyumbani wapikie nini hivyo, wanakwenda nazo shule, chai, pia kwa chakula cha usiku kama unataka kula vitu vyepesi, basi bagia ni nzuri sana. Basi hapa naweka maji. Maji kwa ujumla ya recipe hii nimetumia vikombe 2.5, lakini unaweka taratibu. Kwa sababu moja, tunaposema vikombe, kuna mwingine anachukua kikombe ambacho hakiko kipimo sahihi. Unaweza kuta sasa tunahofia hapo. Kwa hiyo kutokana na kile kikombe chako ulichopimia unga, ndio kikombe hicho hicho ndio ukitumia kupimia maji. Kwa hiyo maji ni vikombe 2.5, lakini naanza kuweka taratibu, unaenda unakoroga mpaka unahakikisha unaukamilisha unga wako kwa uzito unaoutaka uwe. Hautaki kuwa unachuruzika. Unga wetu unatakiwa kuwa mzito mzito ili uweze kubebeka kwenye mkono, kwa sababu tunaweza tukatumia mkono, unaweza kutumia kijiko, unaweza kutumia skupa. Kwa wanaofanyia biashara, kwa sababu ya kwenda kipimo sahihi, skupa ni njia sahihi kwa anayeuza bagia moja moja. Lakini ukiuza kwa bakuli, unaweza ukatumia kupikia kipimo chochote kile. Basi hapo tayari muonekano wetu unakuwa hivyo, unaona hauchuruziki. Basi baada ya hapa naweka yai moja. Yai inakuwa nimeshalipiga pembeni, umelivunja na umelipiga vizuri, umejichanganya, basi unakuja unaweka. Yai si lazima, na bagia zako zinakuwa poa tu. Hapa naweka baking soda, bicarbonate of soda, chapa Simba. Sio baking powder, naweka bicarbonate of soda ambayo ni baking soda, not powder. Kwa hiyo nachanganya na baking soda yangu naweka mwishoni kabisa, nimeshatenga sufuria kikaangio changu jikoni. Kwa hiyo mafuta umeshayaweka ndio unaweka baking soda yako. Ukizidisha kwa kweli itakuwa sio nzuri. Kwa hiyo unaweka hivyo. Hii napimia recipe, natumia mkono kuweka. Hakikisha unakuwa na maji yako ya vuguvugu pembeni, ndio unakuwa unaweza ukanawa kwa wepesi sana na ukaja kurudi kuendelea kukaanga bagia zako. Maji yakiwa na vuguvugu na kutoa haraka unga wako, basi unaendelea kuwahi. Kwa hiyo hapo tumetoa, yani dakika huwa haifiki hata, ni kama dakika moja tu zimeiva, basi unatoa. Kama nilivyosema ni kitafunwa chepesi sana kukipika na ni kizuri sana, familia inafurahia kwa kweli. Hata tukiweka kwenye Mziwanda Bites zetu, kwa kweli huwa ni kitafunwa ambacho kinatoka kwa haraka na huwa kisumbui na wateja wanapenda. Kwa hiyo anza kufanya mazoezi nyumbani, ona familia inasemaje juu ya kitafunwa chako ulichopika bagia. Basi hizi hapa nimefanya za kipimo sawa sawa, nimetumia skupa. Hii ndio huwa mara nyingi kwa biashara kama unauza moja moja. Kwa hiyo ukitumia skupa inakuwa inakurahisishia kwa kipimo. Pia unaweza kutumia kijiko kama una skupa. Kwa Njia nyingine kama unaweza unatumia njia nyingine, nitafurahi pia ukiniandikia kwenye comments kwamba wewe huwa unafanyaje. Basi wote tubadilishane ujuzi, wote tuweze kujua na kujaribu recipe mbalimbali na utundu tofauti tofauti. Basi hapa natumia scooper, nadhani scooper unaiona inavyokwenda sambamba, havitofautiani sana. Kwa hiyo ukiwa na kipimo ni vyema ukatumia. Basi hapo unaanza kuvigeuza. Vikisha shikashika chini kidogo, unaweza ukazigeuza vizuri ili juu usiumwage unga wake ukafanya bagia yako isiwe na nyama ndani. Kwa hiyo katika ugeuzaji wako unatakiwa uwe makini ili unga huu uji wa juu unakuwa bado hujaiva. Kwa hiyo unaona kama hapo umetoka kiasi. Kwa hiyo ukitoka vile unakuwa unafanya hewa ndani, kwa hiyo bagia yako inakuwa haina nyama nzuri. Kwa hiyo hapa kama unavyoona tayari bagia zetu zimependeza, zimekuwa nzuri. Basi unatoa, unaweka pembeni kwenye chujio lako la mafuta, na zinakuwa nyepesi kwa kweli, nyepesi afu zinakuwa nzuri sana. Tumia recipe hii hapa, basi utanipa majibu yako. Kama una recipe nzuri zaidi pia nitapenda kushare nawe, utanipa na mimi nitashukuru sana, nitaifanyia kazi. Basi hapa tunaikata ndani, nadhani unaiona bagia yako inavyokuwa inapendeza. Kwa anayependa pilipili unaweka kotmiri. Mimi sikuwa navyo hivyo na watoto waliomba kupata bagia, basi nikasema nifanye nyumbani, lakini vitu nilivyokuwa navyo ni hivyo. Basi ndani unaiona ilivyochambuka, kwa kweli ni nzuri, ni nyepesi na vipimo vimeingia viko wastani. Ukitumia hiyo recipe utapenda na uta enjoy na familia. Basi mimi nimependa kusave namna hii, nitakunywa na chai, pia nitaweka andazi, bagia. Mimi napenda sana kula na kitu kingine kama andazi namna hiyo. Basi usisahau kulike kama unapenda video yetu. Pia naomba uniachie comment yako hapo chini, nitafurahi sana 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 sana. Pia ukijaribu ukaniambia za kwako zimetokaje. Karibuni sana Mziwanda Bakers kwa madarasa, kwa masomo. Karibuni sana. Napenda niwatakie siku njema.